Yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Samia Suluhu Hassan atangazwa mshindi wa urais Tanzania kwa asilimia 98. Jeshi la Israeli lasema miili iliyorejeshwa Ijumaa siyo ya mateka. Na picha mpya ya satelaiti El Fasher zaashiria mauaji makubwa Sudan.
Shamra shamra zozote za ushindi, kila mtu amekaa kimya. Nadhani kila mtu anatafakari matokeo kwa namna yake.
Moja kwa moja tuelekee DW tupokee habari.
Ya nchi hiyo kusikia inayoendelea. Na visiwani Zanzibar, Hussein Mwinyi ameapishwa kuongoza kwa muhula wa pili licha ya upinzani kusema uchaguzi uligubikwa na dosari. Usikae mbali mfuatiliaji wetu, baadaye kidogo tumekuandalia mjadala wa kipindi cha maoni mbele ya meza duara ambao utamulika pia hali ya kisiasa nchini Tanzania. Tuanzie huko mjini Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan ametangazwa mshindi wa kiti cha urais wa Tanzania uliofanyika Jumatano wiki hii, ambao uligubikwa na maandamano makubwa ya umma uliokuwa ukiupinga uchaguzi huo. Tume imesema Samia ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 98 ya kura, takwimu ambazo zinaufanya ushindi huo kuwa ndio mkubwa zaidi kufikiwa na mgombea wa urais wa nchi hiyo tangu kurejea kwa mfumo wa vyama
Shamra shamra zozote za ushindi, kila mtu amekaa kimya. Nadhani kila mtu anatafakari matokeo kwa namna yake.
Tutakupeleka pia mjini Dodoma kwenye.
vingi. Mchana huu tume ya uchaguzi ya nchi hiyo imeandaa hafla ya kukabidhi cheti cha ushindi kwa Rais Samia huko Dodoma, na hivi sasa tunajiunga na mwandishi wetu wa mjini Dodoma, Doto Bulendu. Doto, ninaamini unanisikia na ninafahamu unahudhuria hafla ya tume kukabidhi cheti cha ushindi kwa rais mteule. Rais Samia anahudhuria, Bulendu?
Rashid, Rais Samia Suluhu Hassan yuko hapa mjini Dodoma katika viwanja vya ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi ambapo kwa sasa sherehe zinaendelea ama hafla hii ya kumkabidhi cheti inaendelea na mwenyekiti wa tume akiwa anazungumza. Rashid, rais yuko hapa.
Amekwisha kabidhiwa cheti rasmi?
Bado hajakabidhiwa. Tunapozungumza kisasa, ndio Jaji Jacobs Mwambegele, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, anatoa hotuba yake, na mara baada ya hotuba yake atakabidhi rasmi cheti kwa mshindi.
Mbali ya Rais Samia, viongozi gani ama wanasiasa gani wengine mashuhuri wanahudhuria hafla hiyo?
Walioko hapa ni wagombea wengine 16 wa nafasi ya urais. Wapo pia waangalizi wa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiongozwa na Bi Specioza Wanda Kazibwa. Pia viongozi wa kiserikali na viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa wamehudhuria na wananchi pia baadhi ambao wameruhusiwa kuingia katika viwanja hivi.
Nini kinatarajiwa hasa baada ya mwenyekiti wa tume kumaliza kutoa hotuba yake?
Mara tu baada ya hotuba ya mwenyekiti wa tume itakuwa ni kumkabidhi cheti mshindi, pamoja na pia washiriki watapewa vyeti vya ushiriki, na baadaye itakuwa sasa ni kupewa ratiba ya lini hasa zoezi la kumwapisha rais wa Tanzania litafanyika mara baada ya zoezi la hii leo la kukabidhi cheti. Rashidi,
Mnatarajia kwamba Rais Samia atazungumza kwenye hafla hiyo?
ni utaratibu ni kwamba anatarajia kuzungumza, ijapokuwa bado ratiba haionyeshi kama atazungumza. Ratiba inaonyesha kwamba atakabidhiwa na baadaye zoezi la kupiga picha litafanyika, lakini matumaini yetu kwamba anaweza akazungumza. Mara kadhaa huwa kunatokea nafasi hiyo ya kuzungumza, wengi huwa hawazungumzi hapa, lakini matumaini yetu kwa hali ya nchi ilivyo, tunatumai atazungumza rais mteule mara baada ya kukabidhiwa cheti chake cha ushindi hii leo.
Na hadi sasa bado hamna taarifa ni lini hasa ataapishwa.
Bado hakujatolewa taarifa. Taarifa rasmi itatoka kisasa, ijapokuwa hatujajua ni lini hasa tarehe rasmi, lakini matumaini yetu kabla hatujamaliza matangazo ya leo tutaipata taarifa ya lini hasa zoezi la kumwapisha mshindi wa urais litafanyika.
Haya yote yanatokea baada ya uchaguzi uliokumbwa na vurugu kubwa ya maandamano ya umma yaliyokuwa yanaupinga uchaguzi huu. Tume ilipokuwa inatoa matokeo ya mwisho leo asubuhi, na pengine tangu kuanza kwa hafla hiyo hapo Dodoma, imezungumzia dosari zilizojitokeza kwenye uchaguzi ambazo zilikuwa dhahiri.
Hata mkurugenzi wa uchaguzi wakati anazungumza, na sasa hivi Jaji Jacobs Mwambegele anazungumza, tume ya waangalizi kutoka Afrika Mashariki wamezungumza, mwakilishi wa wagombea ambaye kutoka chama cha NRA Almas Hassan Kisaba amezungumza. Wote wameonekana kukwepa hili eneo la changamoto za uchaguzi, zaidi ni kuhamasisha watu kuwa wamoja na wengine kuna kutazama zaidi upande chanya wa uchaguzi. Inaonekana kuna kukwepa kulizungumza eneo hili la changamoto za uchaguzi. Labda tuione hotuba itakapokuwa imemalizika itakuwaje.
Kulikuwa na shamra shamra zozote? Kwa kifupi sana Doto, ushindi aliopata Samia mkubwa sana, ungetarajia mitaani watu wateremke kushangilia.
Dodoma imepoa Rashidi, hakuna watu wengi barabarani, biashara ndio zinafunguliwa taratibu taratibu. Hata ile tumezoea Chama cha Mapinduzi kinapoibuka na ushindi ama chama chochote, watu hujaa barabarani kwa shangwe, nderemo na vifijo. Hakijaonekana safari hii Rashidi.
Hali ya usalama?
Usalama umeimarishwa mitaa yote ya mji wa Dodoma, magari ya askari polisi na jeshi la ulinzi wako barabarani kuimarisha ulinzi na kudhibiti aina yote ya hatari ambayo inaweza ikajitokeza kama ilivyotokea katika maeneo mengine nchini Tanzania.
Asante sana Doto Bulendu. Ni mwandishi wetu Doto Bulendu huyo yuko mjini Dodoma kufuatilia yanayoendelea huku baada ya tume ya uchaguzi nchini humo kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi uliokumbwa na maandamano makubwa ya umma. Baada ya kusikia yanayojiri huko Dodoma, tuelekee sasa kwenye jiji la kibiashara la Tanzania la Dar es Salaam, eneo ambalo lilishuhudia maandamano makubwa ya umma kwa siku tatu mfululizo tangu siku ya uchaguzi Jumatano wiki hii. Mwandishi wetu Florence Majani nimezungumza naye muda mfupi uliopita, na kwanza anatuarifu kinachoendelea tangu kutangazwa matokeo ya uchaguzi asubuhi ya leo.
Baada ya rais kutangazwa mnamo saa 2 asubuhi leo huko mjini Dodoma, ambako matokeo yalikuwa yanatangazwa katika jumba la matokeo la INEC, huko Dar es Salaam watu wamepokea kwa hisia tofauti tofauti, lakini kimsingi kinachoendelea katika mitaa ya jiji Dar es Salaam na viunga vyake, hali ni shwari, kwa maana ya kwamba hakuna milio ya risasi, hakuna milio ya mabomu kama ilivyokuwa jana na juzi, na ingawa watu ni wachache sana barabarani, lakini angalau kuna ile hali ya kutulia. Watu wengi bado wamejifungia majumbani, biashara nyingi bado zimefungwa na vyombo vya umma vyote bado sijaviona barabarani. Kwa maana ya kwanza ni ile hali ya hofu bado wanayo, lakini pia vyombo vya usafiri pia vinakosa mahali pa kuweka mafuta kwa sababu ya vituo vya mafuta vingi vimefungwa.
Kuna shamra shamra zozote? Maanake ushindi uliotangazwa Dodoma aliopata Rais Samia ni mkubwa mno, ungetarajia watu waingie mitaani kushangilia.
Hakuna shamra shamra zozote za ushindi, kila mtu amekaa kimya. Nadhani kila mtu anatafakari matokeo kwa namna yake.
Vyombo vya habari, kama umefungua televisheni ama redio, nini kinazungumzwa hapo ndani?
Katika vyombo vingi vya habari mpaka sasa, mpaka saa hizi saa asubuhi ya saa 5 saa 6 walikuwa bado wanarejea kuapishwa kwa rais wa Zanzibar Ali Hussein Ali Mwinyi na kuendelea kufanya mrejeo wa kutangazwa kwa matokeo, kwa maana ya mrejeo wa matokeo yaliyotangazwa, na vipindi vingine vinaendelea kama kawaida.
Na huduma ya intaneti imerudi?
Haijarudi kabisa kabisa, huduma ya internet haijarudi kabisa, na simu bado pia ni za taabu sana kupatikana kwake.
Yale makundi ya vijana na waandamanaji ambayo ulikuwa katika siku tatu zilizopita ulikuwa unatuarifu yanatembea mitaani, tangu asubuhi ya leo hujayaona wala kusikia kelele zake?
Hatujasikia makundi, hatujasikia sauti zao, labda wakipita na wanakuwa wanafanya fanya fujo. Kumekuwa kimya. Kwa mpaka juzi kulikuwa kuna makundi madogo madogo pengine ya watu 7 6 yanafanya vurugu, lakini leo hapana, hatujayaona. Kumekuwa na hali ya ukimya sana, hali ya utulivu mkubwa. Barabara ni nyeupe sana, kila mtu kajifungia. Kama amefungulia televisheni, basi runinga yake ataisikiliza kimya kimya tu basi. Kumekuwa na hali ya utulivu sana, na watu wanaojitokeza barabarani ni wachache, mmoja mmoja, kwa sababu pia imekatazwa kukaa watu katika makundi makundi. Kwa hiyo hata watu hawakai katika mkusanyiko wa aina yoyote, na endapo watakutwa katika mkusanyiko kama hiyo, basi wanazuiwa, wanafukuzwa, wanasambaratishwa.
Ni Florence Majani, mwandishi wetu wa mjini Dar es Salaam, akituarifu kinachoendelea kwenye jiji hilo Kuu la kibiashara nchini Tanzania. Huko Zanzibar, Rais mteule Hussein Mwinyi aliapishwa asubuhi ya leo kuviongoza visiwa hivyo kwa muhula wa pili, siku mbili baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa siku ya Jumatano. Mwinyi amekula kiapo licha ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kuyapinga matokeo yaliyompa ushindi, kikitaja dosari walizoziona wakati wa uchaguzi kwa sababu ya malalamiko yao. Mwenzangu Silvia Mwehozi amezungumza na mwandishi wetu Sudi Mnette ambaye amepiga kambi visiwani Zanzibar kuhusu sherehe za kuapishwa kwa Mwinyi, ambaye ameanza kueleza hali ilivyokuwa.
Kimsingi hali ni nzuri, hali ni ya utulivu. Kumekuwa na mvua za hapa na pale wakati Mheshimiwa Rais akiapishwa na hata baada. Hivi sasa tunavyozungumza pia kunakuwa na manyunyu manyunyu, lakini shughuli rasmi imekwisha malizika na imemalizika kwa namna nzuri kabisa, na watu wamekwisha tawanyika katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar.
Tunafahamu kwamba wakati rais anapokula kiapo huwa kunakuwa na hafla ya hapa na pale. Je, hali hiyo imeshuhudiwa huko visiwani Zanzibar ama ilikuwa ni hafla ya faragha?
Ilikuwa ni hafla ya wazi kabisa, gwaride, mizinga imepigwa, vijana wa hamasa wameimba na mambo mengi yamesikika uwanjani. Ni sherehe nzuri ya kawaida.
Na unaweza ukatueleza Sudi, ni viongozi wapi wamehudhuria hafla hiyo ya kuapishwa Rais Mwinyi?
Nilimuona kwa macho yangu ni makamu wa rais wa Tanzania Philip Isdor Mpango, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, na mabalozi wa mataifa mbalimbali ambayo wanawakilisha mataifa yao hapa nchini Tanzania.
Na kwa ujumla hali ilikuwaje kwa Wazanzibari wakati wa hafla hiyo?
Wazanzibari ukizungumzia nje, bado watu katika baadhi ya maeneo watu wametulia, lakini yako baadhi ya maeneo kunakuwa na shamra shamra za vikundi vyenye kushangilia, na hasa wafuasi wa chama cha Dr. Hussein Mwinyi wa CCM wamekuwa na furaha, pikipiki na honi zinapigwa katika baadhi ya maeneo, lakini kimsingi katika maeneo mengi ya barabara, katika kona za barabara na hata hapa uwanjani ambapo nipo, kumekuwa na ulinzi mkali, vikosi vya usalama vikiwa na mitutu ya bunduki katika maeneo kadha wa kadha, lakini ni taratibu za usalama pengine wanasema za kawaida panapohusika swala kubwa kama hili la kitaifa.
Na chama kikuu cha upinzani cha ACT Wazalendo ambacho kimeyapinga matokeo hayo kimetoa taarifa yoyote mpaka sasa zaidi ya hiyo ambayo tunaifahamu ya kuyapinga matokeo?
Taarifa ya ziada ilitolewa jana baada ya ibada ya Ijumaa ambapo Othman Masoud Othman ambaye ndo alikuwa mgombea wa ACT Wazalendo alitoka hadharani akazungumza na wafuasi akawataka watulie, muhimu ni amani. Lakini kubwa akawaambia waache dhamana ya kile wanachokifikiria kuelekea kutoa uamuzi wa kile wanachodai kwamba wamefanyiwa hujuma katika uchaguzi huu.
Mara baada ya kula kiapo, Rais Mwinyi amesema chochote?
Tulitegemea hivyo katika hali ya taharuki. Kwa waandishi wa habari mara nyingi tunapenda maneno ya kiongozi, pengine ndo tupate taarifa, tupate malengo na mwelekeo wake katika awamu hii ya pili ambayo ni ya mwisho kwa hakika, maanake hii ni awamu ya 8 katika ngwe yake ya pili ya miaka 5. Sasa tutegemea rais atatoa dira ya nini anakitarajia kukifanya, anawaambia nini Wazanzibari kwa jumla yake, anazungumza nini kuhusu baada ya kumalizika kwa uchaguzi. Lakini alipomaliza kula kiapo chake, basi ikawa ndio mwisho wa shughuli hii.
Kwa ufupi Sudi, huduma nyingine za usafiri zilikuwa zimekwama. Tumeona katika mitandao ya kijamii watalii wakiwa wamekwama katika uwanja wa ndege. Je, huduma zimerejea au bado?
Bado huduma tata, lakini utata huu unategemea unakwenda wapi. Kwa mfano huduma ya vivuko kama meli, boti kwenda Dar es Salaam bado mpaka sasa ziko katika mkwamo, lakini pia ndege, safari za kwenda maeneo mbalimbali hasa ndege za kimataifa ziko katika mkwamo.
Alikuwa ni Sudi Mnette huyo aliyepiga kambi visiwani Zanzibar alipozungumza na mwenzangu Silvia Mwehozi kuhusiana na hafla ya kuapishwa Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi. Tunafikia mwisho wa uchambuzi wa ripoti mchana huu, lakini upande wa pili wa studio Mohamed Khelef yuko tayari kwa kuongozea mjadala wa maoni mbele ya meza ya duara, na kama ilivyokuarifu utamulika siasa za Tanzania.
DW.
Asante sana, nazidi kusonga mbele wakati huu msikilizaji. Hapa ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, tunashirikiana na DW katika matangazo yetu, na wakati huu basi tunaelekea katika meza ya mduara.
Tunakuomba simama na kituo kufikia malengo yetu ya uratibu katika hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri. Station ipi? Radio Fortune Africa. Waenda pale kwenye Google tafuta Radio Fortune Africa, chakura hadi maeneo ya Zeno hapa, ambapo hiyo itakuelekeza katika hatua ya kuweza kurusha mchango wako kupitia PayPal. Donation iko pale, ukurasa ule ambao unaweza kufinya pale ambapo donate by PayPal, na hivyo ama ukiwa una account ya PayPal, search ukitumia email cantona.online254@gmail.com, utakuwa umetutendea haki. Paybill namba yetu ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunaelekea kwenye mduara, meza ya mduara.